Hii inaitwa false nine, yaani mshambuliaji wa bandia, inaelekea tishio zaidi kwa Yanga katika mechi ngumu wakicheza ugenini dhidi ya wenyeji Pamba, na mabao mawili yamefungwa na Mudathir Yahya Abbas. Mfumo huo wa false nine kuwa na mshambuliaji bandia ukazidi kuwalipa Yanga katika dakika 67 baada ya kufunga bao la tatu. Safari hii bao hilo ambalo liliwafanya wenyeji Pamba wabaki na sifuri, Yanga wakiwa na mabao matatu ambayo yalidumu mpaka mechi inakamilika, lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Safari hii akipata assist, pasi saidizi ya bao kutoka kwa mchezaji aliyeng'ara sana leo hii kwa kuwa na hat-trick ya assist, Allan Okello. Baada ya kumpa assist mbili Mudathir Yahya Abbas akampatia Maxi Mpia Nzengeli ambaye akaweka mpira wavuni kiufundi na kuifanya Yanga iongoze kwa mabao 3-0. Matokeo yake baada tu ya bao hilo kukafanyika mabadiliko kadhaa. Pamba Jiji wakamtoa dakika chache baadaye, wakamtoa Kevin Nashon, wakamwingiza Shasiri Nahimana. Lakini kwa Yanga wakamtoa katika mabadiliko walioyafanya katika muda huo, toa Mudathir Yahya Abbas pamoja na Allan Okello, wakaingia Buba Jammeh na Shekan Ibrahim. Wakati mechi ikiendelea kuelekea mwishoni mwa mchezo, Yanga pia walifanya mabadiliko mengine yaliyohusisha kuwatoa Duke Abuya katika dakika 81, akaingia Azizi Andabwile, akamtoa pia Peodoh Pacome Zouzoua, akaingia Shadrack Isakaboka, lakini dakika 89 aliondolewa nje kutoka uwanjani Maxi Mpia Nzengeli, akaingia Lassine Kouma. Wakati Pamba Jiji inafahamika, miongoni mwa mabadiliko waliyafanya ni pamoja na mwanzoni mwa kipindi cha pili wakati walipoingia Zabona Mayombya pamoja na Abdullahi Yonta Kamara, lakini vile vile walioingia walikuwa ni pamoja na Lutonja pamoja na Amos Kadikilo, yote katika kuhakikisha wanaongeza uimara na mashambulizi zaidi kuelekea lango la Yanga kwa nia ya kutaka kusawazisha. Lakini mpaka mechi inakamilika, Yanga mabao 3, Pamba 0. Ikumbukwe Pamba Jiji kabla ya mechi ya leo hii walikuwa ni miongoni mwa timu nne tu ambazo hazikuwa zimepoteza mechi za nyumbani: Yanga, Azam, Pamba Jiji na Mashujaa. Lakini kipigo cha mabao 3-0 walichokipata kimewafanya waondoke katika orodha hiyo. Cha kukumbusha vile vile ni kwamba Pamba Jiji wakicheza nyumbani walikuwa wamecheza mechi 9 hapo kabla, wameshinda mechi 5, sare 4. Kwa lugha nyingine, pointi 19 kati ya pointi 26 walizokuwa nazo na kuwafanya wawe nafasi ya 5 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya mechi ya leo walizipata katika mechi za nyumbani, huku pia kwenye mabao wakiwa wazuri zaidi wanapocheza nyumbani, wakifunga mabao 14 na kuruhusu mabao 5. Ikumbukwe mabao yote waliofunga kabla ya mechi ya leo na ndiyo yaliyopo ni kwamba wamefunga mabao 19, wameruhusu mabao 14. Lakini sasa kwenye msimamo wamefunga mabao 19, wameruhusu mabao 17. Yanga inafanya kile ambacho kiliwashinda watani wa jadi Simba walioshikiliwa kwa sare ya 1-1, Azam FC walioshikiliwa kwa sare ya mabao 2-2. Lakini Yanga leo hii kilichowabeba ni pamoja na mapambano ya 50 kwa 50, walikuwa wazuri zaidi, lakini kila mchezaji alionekana kuwa na hamu ya kutaka kufanya kitu, jambo ambalo lilionyesha Yanga ya karibuni imebadilika zaidi, ikicheza bila mshambuliaji kiongozi wa kiasili. Mechi ya pili mfululizo wanafunga mabao 6, kiasi ya kwamba unajiuliza pengine huu ndio mfumo unaowalipa zaidi Yanga, maana walishinda 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons katika kikosi ambacho kilianza bila kuwa na mshambuliaji wa kiasili, na leo hii wanafunga mabao mengine matatu, jumla mabao 6. Kilichoathiri Pamba Jiji ni pamoja na namna ambavyo walikuwa wakishambulia, kwa sababu kwa mfumo wao wa kuanza na walinzi watatu wakati halafu viungo watano washambuliaji wawili, bado hakukuwa na huduma za kutosha kwenda kwa washambuliaji wao walioanza kikosini, Tegis Momanyi pamoja na Peter Lwasa. Hata wengine walipokuja kuingia akina Zabona Mayombya, kina Shasiri Nahimana, kina Amos Kadikilo, bado ni Yanga ndio walionekana kutawala zaidi mchezo, wakifika zaidi kwenye lango la Pamba Jiji na kufanya majaribio ya kufunga, jambo ambalo mwisho wa siku wakapata matokeo waliostahili kutokana na namna walivyocheza. Katika dakika ya 8 pasi kutoka kwa Allan Okello, lakini katika dakika ya 33 pasi nyingine tena kutoka kwa Allan Okello, huku pre-assist katika bao la pili, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao ikitoka kwa Peodoh Pacome Zouzoua, huku bao la kwanza pre-assist ikitoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala, huku wakitawala zaidi mchezo wenyeji Pamba Jiji wakizuia zaidi, na Yanga kikosi chao hakuna mchezaji yoyote Mshambuliaji wa kiasili, maana hayupo Prince Mpumelelo Dube, hayupo Laurindo Depu, hayupo Emmanuel Mwamengo, maana wale Depu pamoja na Dube wanafahamika kwamba ni majeruhi. Lakini wakianza tena na false nine, mshambuliaji bandia ambaye ni Allan Okello akiwa pamoja na Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua katika mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu. Golini ameanza Hussein Masalanga, ikiwa ni mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo watatu, washambuliaji watatu, akiwa na mshambuliaji bandia false nine ambaye ni Allan Okello. Golini Hussein Masalanga ndiye alianza, lakini nambari 2 ni Israel Patrick Mwenda, tatu ni Mohamed Hussein Tshabalala nambari 3, lakini katikati mabeki wawili wa kati kuna Ibra Baka pamoja na Frank Assinki ndio walioanza katika eneo la mabeki wa kati. Wakati katika viungo watatu kuna Duke Abuya, kuna Mudathir Abbas, lakini vile vile yupo Mohamed Damaro Kamara. Kwa juu kuna Allan Okello kama mshambuliaji bandia false nine, yupo Peodoh Pacome Zouzoua, yupo Maxi Mpia Nzengeli, wakianza hivi kwa 4-3-3. Huku wakati wanaposhambulia Okello unamuona akienda kule kwenda kukabiliana na walinzi wa timu pinzani kwa maana ya Pamba Jiji, lakini Peodoh Pacome Zouzoua akifanya hivyo, Maxi Mudathir Yahya Abbas akienda kwenda kuungana nao katika kushambulia, wakati mwingine akiwa yeye kama mshambuliaji, wanapishana nafasi. Lakini Pamba Jiji kwenye makaratasi ilikuwa inaonekana baada ya golikipa Yona, walionekana wakianza walinzi watatu. Kuna Mangalo, yupo Mangalo, yupo Brian Eshianda, alafu yupo James Mwashinga. Wakati katika mfumo huu wa 3-5-2 maana kuna kuwa na wing back, kuna Hassan Kibailo, yuko Ibrahim Abraham, kuna Kevin Nashon, lakini yupo Shafani Siwa akiwa vile vile yupo John Nakibinge, wakianza katika mfumo huu. Lakini washambuliaji wawili, kuna Tegis Momanyi mchezaji wa kimataifa kutoka Kenya, yupo na Peter Lwasa mshambuliaji wa kimataifa kutoka Uganda. Kwenye cheza yao hii Yanga wanaposhambulia wanakuwa wengi zaidi. Pacome mara nyingi akiingia kwenye half space kama ilivyokuwa Maxi Mpia Nzengeli, Allan Okello yeye ndo anakuwa kama mshambuliaji bandia pale juu, mshambuliaji kinara, lakini wanapishana nafasi. Wakati wanaposhambulia Mudathir yeye anabadilika kwenda kuongeza idadi wanaoshambulia, alafu Mohamed Damaro Kamara na Duke Abuya mmoja anakuwa anaenda mbele, mwingine anabaki nyuma, ambaye ni Mohamed Damaro Kamara, kuungana na mabeki wao wakati kuhakikisha hakuna mashambulizi ya kushtukiza. Lakini Shabalala anakwenda kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses, anafanya safari katika upande huu wa kushoto mwa Yanga katika kushambulia. Vivyo hivyo anafanya hivyo Israel Patrick Mwenda katika upande wa kulia wa Yanga katika kushambulia. Lakini kwa wenyeji Pamba Jiji, Pamba kwenye mfumo wao huu, Hassan Kibailo yeye ndo anayekwenda kuongeza mapana ya uwanja na wanaposhambulia, huku kazi hiyo ikifanywa pia na Morris Abraham kwa upande wa kushoto, lakini wakati mwingine John Nakibinge ndiye anayekwenda huko, huku yeye Ibrahim Abraham akiwa muda mwingi katika kutekeleza majukumu ya kuzuia, akiungana na walinzi wao James Mwashinga akiungana na Brian Eshianda, wakiungana vile vile na Mangalo, huku viungo wao Kevin Nashon, Shafani Siwa wakifanya kazi kubwa ya kuhakikisha eneo la kati wanalikamata vizuri, ambalo Yanga wamekuwa wakilitegemea kwa ubunifu. Lakini wanaposhambuliwa wote hawa mara moja wanarudi nyuma na kufanya kuwe na walinzi watano kwa namba. Lakini wakati huo huo hawa viungo wa kati, viungo wao hapa Kevin Nashon, Shafani Siwa, John Nakibinge, wote nao wanakwenda kuongeza idadi kuhakikisha hawashambuliwi kwa kushtukiza, kwa sababu wanakuwa na idadi kubwa kujaribu kuziba mianya yote ili Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Allan Okello, Mudathir Yahya Abbas wanapokwenda kushambulia wakose fursa za wazi za kufunga. Ni kwa mtindo huu, dakika ya 8 tu Yanga tayari wameanza vizuri kwa kufunga bao la utangulizi likifungwa na Mudathir Yahya Abbas. Pasi ikitoka kwa Allan Okello, alionyesha kwamba si mchoyo kwa sababu alikuwa na uwezo wa kulazimisha atake kupiga yeye, lakini alionyesha uweledi wa hali ya juu kwa kutoa pasi kwa Mudathir Yahya Abbas na Mudathir akaweka mpira wavuni. Okello Alipata pre-assist, pasi kabla pasi saidizi ya bao kutoka kwa beki wa kushoto wa Yanga Mohamed Hussein Tshabalala. Mfumo huu waliutumia katika mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo waliobadilika kwenye kikosi cha kwanza ni pamoja na Buba Jammeh ambaye leo hii ameanzia nje. Yanga walishinda 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Yanga walicheza vizuri sana. Sasa leo hii itakuwa vipi? Mpaka sasa hapa tunapojadili tayari wanaongoza kwa bao 1-0, wao wakimiliki zaidi mpira, Pamba Jiji wakicheza kimahesabu, wakizuia zaidi, huku wakitegemea kasi kutoka kwa washambuliaji wao Peter Lwasa na Tegis Momanyi kwenda kuwaletea madhara Yanga wanapokwenda kuwashambulia, wakipambana na kina Ibra Baka, Frank Assinki na mabeki wao pembeni Israel Patrick Mwenda, Mohamed Hussein Tshabalala, wakipata support kutoka kwa viungo wao Mohamed Damaro Kamara na Duke Abuya.